Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Pia vile vile bwana, tumeona hivi karibuni bwana Harmonize ametoa listi, tukamwona Chopa bwana anasaini mikataba na wasanii ambao wataperform, na tukaona pia vile vile Gigi naye ni mmoja kati ya wasanii hao. Lakini ukiangalia vizuri historia inaonyesha kwamba GIGYMONEY bwana alikuwa kama vile anamkandia Harmonize akisema kwamba ni msanii mdogo na yeye ameanza kutrend au kuwa star kabla ya Harmonize kujulikana. Lakini bado kazi amepewa na Harmonize huyo huyo. Leo unalizungumziaje hili swala?
Kwa GIGYMONEY kwanza kama alikuwa anaongea hivyo, alikuwa anaongea kwa kujifurahisha tu, kwa sababu huwezi kumtetesha Konde kwa kuongea hivyo.
Ndio.
Na Konde alichokifanya kwamba huwezi kumlipa mtu mabaya kwa mabaya, mabaya unalipa kwa mema. Kwa hiyo pia anamfundisha maisha Gigi kwamba bana, wewe utaongea utafanya nini, lakini mwisho wa siku mimi ndo nakupa deal, njoo hapo upige kazi.
Sawa.
Yeah. Kitu ambacho tunamsihi asije akavua nguo tu basi, lakini hamna tatizo kumuita Gigi.
Sawa sawa. Lile swala lilotokea kule upande wa pili WCB lisije likarudia huko. Mmejipanga vipi kwanza kusimamia huo mchongo usije ukajirudia?
Bana. Tumejipanga na mashuka pale, tunataka tumzinge. Na akifanya tu tunamwahi.
Kabla hajaziweka pembeni.
Asije akatuharibia kimeo bana. Hamna, all ni all kwamba bana GIGYMONEY sio msanii mdogo, ana impact kubwa, na yeye kumuita kwenye show pia kuna kitu ambacho kitachangia. Kwa hiyo sio kitu kibaya ya.
Sawa.
Na Konde hajaona kama kitu kibaya GIGYMONEY kuongea vile. Sawa, GIGYMONEY alianza kutoka, lakini mwenyewe una akili timamu, unajua kati ya GIGYMONEY na Konde Boy nani mkubwa. Basi hamna tatizo ya.
Sawa sawa. Moja kati ya vitu ambavyo watu huko mitandaoni wamevizungumzia sana ni wewe bwana, juzi umemsilibia kidogo Harmonize issue ya kurudia suruali. Bwana, ili swala unalisemaje hili?
Kwanza una uhakika kwamba yeye swali amerudia? Maana mimi naweza nikawa nimefanya vile kutafuta content tu kwenye account yangu. Konde hawezi kurudia nguo bana. Konde hawezi kurudia nguo. Anaweza kurudia nguo lakini sio kwenye picha. Ukiona nguo yoyote ameivaa kwenye picha kwenye kamera hawezi kuirudia tena hiyo nguo. Kwa hivyo mimi nimefanya kama shabiki yake na mwenyewe anajua kabisa kwamba ABIKUBANGA amefanya hivi kama shabiki yangu. Anaamua tu kuleta challenge, lakini sio kweli kwamba Konde amerudia nguo, hapana.
Lakini swala la kurudia nguo bwana, tumeliona kwa wasanii wengi wengi, hata kwa Diamond pia amekuwa anarudia nguo, anarudia na viatu na vitu vingine kama hivyo. Je, kama brand msanii kwenye swala la kurudia rudia nguo unalizungumziaje? Yani wanafanya nini, labda ushauri wako?
Kwanza mimi naamini hata Diamond sio kwamba anarudia sana nguo, ila Diamond kuna rangi ambazo anazipenda, huwa anazivaa vaa sana. Si unajua yule naye mtu Kigoma ile ngoma ile. Rangi nyeupe na nyekundu, angalia katika video 10, video kama 8 au 9 zitakuwa zina rangi nyeupe na nyekundu. Wewe fuatilia kwanza hiyo kitu nakupa kuanzia leo. Anza kufuatilia video za Diamond. Lazima utakutana na hizo rangi kwenye video zake. Rangi nyeupe na nyekundu. Kwa hiyo ni tabia yake tu.
Sawa sawa. Na kuelekea show hii bwana ya Tabata, labda una kitu gani ambacho Harmonize angekichangia ili show iwe nzuri zaidi, yani kuongeza ubora zaidi yani?
Kwanza show ni kubwa, show ni nzuri, amejitahidi kutafuta wasanii ambao wana hiti sasa hivi, wasanii wakubwa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nilikuwa labda kitu ambacho namshauri kabla ya show aende akafanya surprise kwa wanafunzi pale, labda kama siku ya Ijumaa hivi aende akatembelee wanafunzi pale, awasalimie wanafunzi hivyo, yani a show love na wanafunzi tu, kwa sababu anaenda kufanya tukio kwenye eneo lao na kuna wanafunzi hawajawahi kumuona. Mimi ningependa tu aende akasalimie wanafunzi pale, a show love na wanafunzi basi, kwamba mimi ni mgeni wenu jamani, pokeeni, kesho nakuja kufanya balaa hapa. Vitu kama hivyo yani.
Sawa sawa.
Na mimi ningeleta mvuto sana, hata watu wangemuona da jamaa respect sana.
Sawa sawa. Kwa hiyo Harmonize atakiwa aende kidogo pale akawasalimie wanafunzi.
Akasalimia wanafunzi pale, akaongea na walimu pale. Naamini walimu ameshaongea nao, lakini ameongea nao faragha. Sasa hivi natakiwa watu wote waone kwamba bwana jamaa ameenda pale, ameenda kushow love na wanafunzi, ameenda kushow love na walimu. Basi hiyo kitu kitaleta baraka hata kwenye show yake pia. Yeah.
Naam, kwa mambo kama haya tumekuwa tumeona mara nyingi sana wasanii wanayafanya, na hii itakuwa ndo kama kwa mara ya kwanza nadhani kama sikosei kufanya carnival ya nchi tofauti tofauti.
Yeah.
Uamuzi huu kwa Harmonize unahisi kwamba utamsaidia vipi katika muziki wake kwa ujumla?
Kufanya?
Carnival, yani kualika wasanii tofauti tofauti kutoka nchi za nje, yani kama hivi ni Afro East, it means kwamba anachukua wasanii kutoka Afrika Mashariki nzima.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na hiki kitu hatujakiona sana kwa wasanii wengine. Unahisi kwamba hii akiwa kama ndo mtu wa kwanza Harmonize kitamletea impact gani katika muziki wake?
Yani kwanza yeye anaonyesha kwamba amekuwa tofauti na watu ambao wanamchukulia. Harmonize ni msanii mkubwa sana bro. Kuna watu kibao wanaomba show ile bro. Mimi ndo najua hiyo siri. Wasanii kibao wanapiga simu wanaomba show, bana Harmonize bana jitahidi bana nije kupata hata dakika 5 tu, niimbe hata nyimbo mbili tu. Kuna wasanii kibao. Yaani sasa hivi ile show naona ndio itakuja kuwafunika katika show zote Tanzania.
Ndio.
Yaani kile utaposikia bana kuna Afro East Carnival, basi ujue hapo balaa lake sio dogo ndugu yangu. Yeah.
Sawa sawa.
Wasanii wanaomba mzee, wasanii wanaomba, wasanii kibao wanaomba show.
Bana jitahidi bana, jitahidi bana Konde bana, nipate hata dakika 10 tu. Ndio hivyo.
Sawa.
Chopa ndo anasimamia, anaratibu vitu vyote hivyo. Kwa hiyo Chopa ndo anajua hivyo vitu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na vipi kuhusiana na hili jina la Bakhresa, maana yake ni nini hasa ukiwa kama mtu wa karibu kabisa na Konde Gang?
Bakhresa lina maana kubwa sana bro. Lina maana kubwa sana lakini siwezi kuongea kwa sababu ni surprise, ila tusubirie tarehe 4. Mji utatikisika kama nilivyokuambia, mji utasheki. Yaani bara lake sio dogo, watu wataguga usingizi na kuambia hiyo siku. Hakuna, yani watu watakosa pa kulala, haki ya Mungu. Wewe subiria.
Bakhresa hiyo.
Hayo Bakhresa bara lake sio dogo kaka. Sio dogo. Sasa tunashtua tarehe 4 afu tarehe 5 tunaanza kupiga kimeo. Kwa hiyo Bakhresa habari zake sio ndogo ndugu yangu.
Ah. Kwa Bakhresa itatikisa mji.
Subiria. Sana. Yaani Bakhresa itatikisa Tanzania, yani sio Tanzania, East Africa yote na Afrika mzima. Watu watajua kabisa kwamba Tanzania kuna kitu kimefanyika leo tarehe 4. Kuna Bakhresa huko Tanzania.
Ah.
Ah, kabisa bro.
Kwa hiyo inaweza ikazima kabisa EP ya Diamond.
Ah, sasa kuna ipi pale ndugu yangu pale kuna msanii saizi mzee. Si unaona vitu anavyoimba mzee? Anaimba nini saizi? Hata huwezi kuta watu unapita barabarani unakuta mtu anasikiza wimbo wa Chibu sasa hivi. Kwa sasa hivi mimi sijawahi kuona mtu yeyote hata kwenye mabaa. Mimi mtu wa kwenda mabaa ma club wapi naenda najimix na watu nini. Mshaona. Sijawahi kukutana na hiyo nyimbo. Kila unakopita unasikia bana sijui show ni yani unakutana na madude ya Konde tu. Kila unakopita nitaje sijui nini. Yani vurugu vurugu za Konde tu na kina Kili. Umeona bana ile EP ya Kili ndugu yangu. Ay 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 ay.
Nimeiona imetoka juzi hapa.
EP na mikwaju tupu. Sasa utafanyisha na mijimbo anatuimbia wale kule sasa hivi.
Hii EP ya Kili.
Ah, ndugu yangu hiyo EP ni noma. Wewe mwenyewe umeona ile EP. EP na mikwaju mikali sana.
Ndio.
Sijui kiuno, sijui yani mikwaju, kuna ile ngoma mfanya na Christian Bella ndugu yangu.
Ngoma ya 6 hiyo, track number 6 mwishoni pale.
Ah, ni hatari sana, ni hatari sana. Kili ameua sana ndugu yangu. Na naamini kuna chupa sasa hivi zinakuja kwa sababu jana nilikutana naye akaniambia kuna chupa mbili wamesha shoot.
Ndio.
Nikajua da kweli mzigo utakuwa hatari sana. EP imenyoka sana. Huwezi kufanyisha na ngoma anazofanya kule. Mwenyewe unasikia bwana.
Ni kweli. Na hata ukitazama wa mashabiki wengi sana wanazungumzia hili swala kwamba Kili ameonekana kung'aa zaidi pale Konde Gang kuliko kule alipokuwepo, lakini kwa upande wa Chidi kidogo anasuasua. Hili swala unalizungumziaje?
Chidi asuisui sema Chidi alianza na nyimbo tu zile za kupoa na Watanzania wameshazoea madude ya kurukaruka, umeshanielewa.
Ndio.
Chidi na Kili ameanza moja kwa moja na vibe, lakini Kili ameanza nani, Chidi ameanza mdogo mdogo. Lakini ogopa sana mtu ambaye anaanzaga mdogo mdogo mzee, hususan kwenye mziki. Yaani akishaenda akishapanda kuna hatua akishakaa ndugu yangu hashuki tena.
Ndio.
Kwa sababu hata akija kufanya ngoma ya kawaida inaonekana au kawaida si ndio kawaida yake, sababu ndio alivyoanza, kuliko mtu ambaye anaanza bup moja kwa moja kama moto wa gesi, alafu mwisho wa siku mzee akija kufanya ngoma ya kawaida ujue ndo anapotea kabisa mazima. Kwa hiyo moto wa Chidi, moto wa Kili, mimi naona yote iko sawa tu na wanakuja kufanya balaa sana. Mwenyewe unaona Kili ana nyota sana bro, ana nyota sana.
Ndio.
Yaani ukiangalia tunaona kabisa Kili ana nyota na magoma yake anaenda sana. Angalia hata viewers mzee. Angalia ni wewe viewers, angalia ile yani nyimbo zake zote zina viewers wa kutosha. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba Kili anakuja kufanya wonders, Chidi anakuja kufanya wonders, Ibra, Angela, yani Konde Gang, kila kitu Konde Gang mzee.
Sawa sawa. Sawa sawa.